Suspension mimi kitu nilisema lazima nipatie. Unacheki huku nje, education is not everything. Pia nimemwambia wasome maliza kampo, una expect tutapata kazi kwa gava. The government doesn't care about you.
Beauty lies in the eyes of the beholder, lakini bana kuna beholders wengine huku nje wako na jokes.
Yes. Kupata dem mrembo si kitu ngumu.
Ni rahisi sana.
Tafuta mwenye ako na vision na mtu mwenye anajisimamia, si kila time babe, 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 no.
Hapo ndo nilirealize huku nje like life ina level up, watu wako na degree, watu wajaenda shule, ina wa level up to nyi wote.
Man.
Eh, mbaya.
Because tell me why, nimeenda huko, unajua you expect juu maybe uko na degree, utawekwa pale kwa cashier. But unabeba mizigo kama wengine.
Siku hizi naona wanaitisha degree mjengo.
Man.
Ama wanakuuliza,
Eh.
Unaitwa umetumwa na nani?
umetumwa na nani?
Can your parents support you in whatever you're doing? Pale brothers, can they support?
Bora tu msiwatumie link. Na hizi mambo ya kuwa introvert kila saa, mwanaume unakuwa introvert.
Why should you be an introvert?
Bana.
Mwanaume usikie introvert.
Ongea.
Acha ufala.
Ukitaka kuendea dem, angalia shape ya kichwa.
Angalia shape ya kichwa.
Alafu unafaa ujue akinyoa atakaje. Bado utampenda.
Nimefika hapo Archives. Left, right, left, right. Buddies.
Archives.
Buddies, but I had to write my name in that legacy book, ile black book.
Walai.
Nilisema siwezi toka hii high school kasi sijapatiwa sasa. Siwezi toka hii high school kasi sijaandikwa kwa black book. Hiyo ni nini? Who will know that?
Walai, eh.
Lazima uleave a mark in that high school sema kijana alikuanga hapa.
Wanadhani wananitishia. Oh, mi nilienda huko nikapanda panda miti za mapera na maembe nikakula. Nacheza,
Unapanda miti eh?
Survive.
narudi lunch.
Eh?
Lunch hakuna.
Anapenda miti.
Asa si
Anapanda miti.
Ajala sahi.
wewe.
Ni ushanga na wanaume wengine unasikia kwa news ati msee alijiua juu ya manzi.
Ndio maana kama mwanaume acha kutumia feelings.
ChatGPT naona kama sahii ina overtake kila kitu.
Hadi ukisikia kuna exam,
Bana.
Ni ukweli.
unajua tu hapa bila simu
Kuna ChatGPT.
Baba sitoboi.
sitoboi. Like siku hizi hadi watu wao wakimbizwi na dogi.
Nothing.
By the way, ni dogi zimeevolve ama ni watoto?
Also, ni watoto.
Utakwambia dogi zinatumia ChatGPT.
Sasa hiyo story ya mamaids.
Eh.
Wewe mbona mzazi hawezi kubali ukuwe na maids kwenu?
Maid.
Eh. Mwizi wa mkate ni nani?
Eh.
Chole linyamaza. Asimame. Sasa niko huko nyuma.
Eh.
Eh. Kwambia buda nilisimama msee. Ako wapi ama nimkujie?
Wala.
Nilisimama kani nimebona nikasema mtu ajaribu kucheka. Nimesema kuangalia cheka uone.
It's all about trusting your man. Unajua hadi kama huyo dem akuwe ugly, kama mtu wako ni wa kucheat, ni wa kucheat. Hata kama usipokuwa na maid na kama ni wa kucheat, ni wa kucheat. Nyinyi wanaume mnajifanyanga mko cool, like hizi vitu haziwajalishangi.
Ni nyinyi mnaenda malaya.
Unaona wanaume wajalingi kuhusu birthday zao.
Nyinyi ndo mna neglect.
Unasikianga mwanaume hadi ajuangi birthday yake ni lini.
Sasa unaweza make your pressure.
Wanaume ajalingi sijui siku sijui ya Father's Day, ya Mother's Day.
It's society.
Mambo sijui ya girlfriend's day hata mjali, ya boyfriend's day hamjali. Sasa tulikuwa tunaendanga kula kwao, anakuja kukula kwetu. Sasa hiyo siku tumepika hapo hivyo nyama na ugali lunch. Nafikiria akikuja nitapata nyama kidogo, sijui hata hiyo ilitoka wapi.
Ulianza kitambo.
So,
Ulianza kitambo.
Nilipatiwanga tu sasi ya I missed an entire class of physics one month. And then my desk ai.
Mwezi moja. Hakuna ulikuwa ngapi?
Ulianza mapema pia.
Si nilikuwa
sisi nikikwambia sisi tulikuwa girls school. Sasa tulikuwa tunaiba mikate. Mimi na best yangu fulani. Loka zetu zinasachiwa hakuna kitu. Sometimes tunakula mkate mkiwa hapo na sisi, tumekula mkate kama mbili mbili tatu tatu. Kuna watu watakosa, lakini hamtajua kama tumekula hizo mkate. Aliniambia kwenye hiyo mkate unachukua hizo mkate tatu unazifinya hapo.
Find another one. Find another one. Wesley anakwanga na mabit mazamaza. World boss siku zote mimi.
Hi guys, welcome to yet another episode of the Link Up Podcast, and this is episode 6.
Hello.
Hello.
It's your boy Quincy, the man them, the bad company, the bad influence, the one your girl says, I'm just a friend. Ogopa.
Ogopa.
Hello.
Goba Fear.
And it's your boy here. Who are you? Mr.
Mr.
Saint
Uwayu.
Who are you?
Milano. On today's show, who are you? Who are you? Today's show, who are you?
Milano.
And of course, it's your girl Wakesho. Don't forget to like, subscribe, share, and comment. Guys, mkitusupport walai.
Hello.
Tutafika mbali. So manze guys, it's been one heck of a week.
I see ati nini?
Nataka mnichapie manze, how you dealt with the week?
Quincy.
Quincy, umekuwa na wiki kweli? Hakuna kitu umefanya.
Mimi hata ni kando nimefika. Ni ile place Friday nafika hadi ka au realize shit.
Watu kuna unatambua Friday imefika.
But
Bana mimi hata nimeshanga. Leo ni Friday ama Saturday?
siku hizi Friday itambuliki. Ni sisi tumekuwa wakubwa, si ndio?
Si ndio.
Man, ni adulting.
Ah, ni pesa. Bana ukiwa broke weekend inafika haraka.
Pesa kweli?
Like you hauitumii? Yeah.
Tunasema very soon unatoka block.
Ah, kiasi kiasi tu hivi bora msianze kunitesa tesa hapo online. Hello.
Eh.
Alafu Adasa, how was your week? How's your week?
Mimi wiki yangu.
Ah.
Hii wiki tu nimeenda huko kutafuta tafuta makazi.
Uh-huh.
Nikapata ingine hapo ya wholesale.
Gani hiyo? Gani hiyo tukusupport, kusupport.
Sasa hiyo siku
Mtu kazi, mtu kazi.
Eh.
acha niambie, hiyo siku huyo mtu nimekuwa nikimsumbua namwambia nipee kazi wiki mzima.
Eh.
No, nilianza kumsumbua sijui last week but one. Ananiambia kuja kuja sijui next week, kuja sijui lini, hivyo hivyo hivyo. Sasa nikaendanga last week akaniassure ataniita this week Monday. Sasa si mimi Monday nimeamka nimeprepare. Nampigia simu ananiambia ati usikuje sahii.
Ai.
Ati wewe usijali hautakosa hii end month utapata tu kazi.
Hizo tu ni story mingi.
Eh, usikii nilisikia kulia.
Eh.
Nilikaa hapa tu sasa nasema Mungu, kama milango zote zimefungwa na umeshindwa kufungua sasa nitafanya aje?
Ai, unapita hadi na dirisha.
Utadu what?
Eh, eh.
Unatafuta dirisha.
Alafu nikakaka hivi kiasi.
Eh.
Nikapigiwa simu nikaambiwa amesema niende sasa Tuesday. Sasa nilianza Tuesday but si rahisi. Usikii si rahisi.
It ain't easy.
Ah, mtu kazi, anakuizi.
It ain't easy.
Ama Milano.
Mimi alafu nikasema hapo ndo nilirealize huku nje like life ina level up, watu wako na degree, watu wajaenda shule, ina wa level up to nyi wote.
Ai, mimi nakwambia. Eh. Man.
Eh, mbaya.
Because tell me why nimeenda huko, unajua you expect juu maybe uko na degree, utawekwa pale kwa cashier. But unabeba mizigo kama wengine.
Naingia mjengo.
Napewa sukari kama wengine.
Nasikia siku hizi naona wanaitisha nini?
We.
Eh.
Wanaitisha degree mjengo.
Man.
Ama wanakuuliza,
Eh.
Unaitwa umetumwa na nani?
umetumwa na nani? Bana ni mjengo.
Eh, si rahisi my friend.
Mi nakwambia my week I've started my own clothing brand. My own clothing brand.
Hello.
Ai, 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 ai.
Eh, oh.
So the brand name inaitwa Modern Noir Republic. Ukidai anything kuhusu branding, we ni DM tu, we ni DM.
Umetoa wapi pesa?
Pesa.
Forex.
Eh.
Unafanya.
Ai, forex gani?
Ni forex.
Like, ametoa wapi pesa?
Forex.
Earrings.
Forex unajua ni ya baby face pali yako manze, baby face.
Baby face, baby face.
Baby.
Shut up.
Lakini ni kujituma tu, unaomba tu kaloan tu pahali, lazima uanzie pahali.
Eh. Na hapa bana mnatoa wapi
So tu connect mwalimu wa loan.
Eh.
loan hizi?
Eh, atu connect hapo mahali umetoa loan.
Ah?
Ai, si mzazi tu, unaambia mzazi yo.
Eh, uko na wazazi wazuri aje?
Mzazi loan.
Ah, zi, yani bora mzazi aone huyu kijana ako na vision na kitu
Uko sawa.
Mhm.
anapresentia iko na itakuwa na impact huku nje.
Eh.
Ai. Sana kupatia juu pia yeye
Ah, kweli kweli.
But si wazazi wote.
ameona unacheki huku nje education is not everything.
Eh.
Pia nimemwambia wasome maliza kampo, una expect tutapata kazi kwa gava. The government doesn't care about you.
Eh, ni ukweli.
Sasa lazima tu ujitume.
Doesn't give a fuck.
Ni heri ujitume ama utakaa hapo uoze hapo kuja gava kupatia kazi. So lazima tu ujitume.
Si ati nini. Sasa we hiyo namba ya mzazi utume jo.
Eh. Eh.
Tuma namba ya mzazi.
Haiwezi.
Tuma namba ya mzazi. Mzazi wa Milan.
Mwonge tu na wazazi tu huku nje. Mwonge tu na
But
Eh.
wazazi.
that's a good idea.
Yeah.
Mm.
Nimeona by the way ukiongelesha wazazi. Unajua at this point penye tumefika ni ile hatuko that close na wazazi.
Ah,
Ukiweza pata idea unaona like ai mzazi atakuwa ni kama akusupport, but ukijaribu you never know.
eh.
Jaribu jaribu huwezi jua.
You never know. You know time is running, time is running. Usigojee ati ugojea after like 10 years umwambie niko na hii idea. Time itakuwa imeisha.
Yeah.
If you want to start something right now, tonight.
But then ni ukweli. I feel like sahii wazazi wana catch up na sisi juu kama parents wangu, sister zangu time wao sasa wako uni college, walikuwa wakimaliza rule ni you go home.
Ai, by the way.
Hakuna cha kusema ati sijui nabaki because nataka sijui nianze life sijui nini.
Yeah.
Eh, sister zangu aliniambia, oh, parents waliwazushianga na mabro wangu wakubwa. Kawambia mnakuja nyumbani mnafanya nini? Hiyo kazi yenye unataka kutafuta kuja utafutie huku.
By the way. Yeah.
But sasa it's different for me. Mi ni last born. So it's different for me.
Last born.
Mi niliwaambia tu.
Na nilikuwa na shuku.
Mi niliwaambia wazazi, sasa nakuja nyumbani kuketi kwa nini?
Eh.
Kufanya nini?
And I can do something ama I can look for something to
By the way.
Yeah.
do, kitu kaa hiyo. Mi nimeshangaa sana wame understand. Nilidhani babangu atazusha. But hadi babangu ananisupport.
Yeah.
That's nice.
Eh.
Yeah.
In this generation lazima you must keep up. You must keep up. Unajua this is not the old hiyo generation zao za kitambo ati sijui unamaliza shule umeshapata kazi kwa gava.
Mm.
Saa hii bana.
Eh, sasa ni kugumu.
Saa hii ni kunoma.
Wa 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 wa.
By then ni vizuri kuko in that communication na mzazi.
Yeah.
Naonanga kuna kitu inaitwanga parenting. By the way, naonanga parenting si rahisi venye wasee wanaonanga.
Eh, si rahisi.
Eh, si rahisi.
Eh, eh.
Ndio maana this is the moment. Tunacheki sasa hii kawe ni youth.
This is the moment.
Kama ni mtu unatafuta, tafuta mtu reasonable.
Tafuta mtu reasonable sahi.
Si ati unaendea tu mtu just for the beauty.
No.
Nasemanga beauty lies in the eyes of the beholder, lakini bana kuna beholders wengine huku nje wako na jokes.
The eyes of the
Itakuwa na jokes.
Hawana jokes man.
Bana, angalia pia kichwa. Naonanga pia saa zingine ukitaka kuendea dem, angalia shape ya kichwa.
Man. Angalia shape ya kichwa.
Alafu unafaa ujue akinyoa atakaje. Bado utampenda?
Eh. Eh.
Ama
Ah,
Hebu
utakuwa unaangalia
acha niwaulize mimi nakaaje?
hapo labda unyoe.
Bado mnanipenda?
Hapo sasa ina depend na the beholder.
Semi nywele iko short sasa.
Your beholder.
The beholder, the beholder.
Yeah.
Na nyinyi mnasema aje? As the friends.
As a friend,
That's a very good question.
that's a very good question.
That's a very good question.
Kwenda huko.
Juu saa zingine
Najua nakaa vizuri.
Yeah. You look good. You look good.
naonanga watu wachaguangi.
Mhm.
Yeah.
Like unapatanga mabeshte wengine unasema ati ai mi ati bora tu inapumua na finya.
Mm.
Wewe ile time fulani unasemanga ati ai that was just a one time thing.
Utaumia.
Ndio inakushika hivi anapata mimba.
Man.
Alafu sasa mtu wako akikuja huku nje anaanza kupata depression ati amechaguliwa kwa shetani kwa drama.
Imagine.
Eh.
Unashangaa ai kunaendaje?
So unasema watu watafute women, ni women with visions.
You vision.
With vision na mwenye ako
Look for
Yeah.
na shape ya kichwa mzuri bana.
and the one who will support you. Usiende ati sijui ati juu ni mrembo. Wasichana huku nje ni warembo wengi kabisa, wengi. Nakwambia nilikuwa jana tao.
Si ndio? Ah.
Nimeenda hiyo machine.
Mm.
Nimefika hapo Archives.
Mm.
Left, right, left, right. Baddies.
Archives.
Baddies,
Walai.
Nakwambia ogopa archives.
baddies everywhere. So,
Mhm.
Eh.
kupata dem mrembo si kitu ngumu.
Eh, ni rahisi sana.
Tafuta mwenye ako na vision na mtu mwenye anajisimamia, si kila time. Babe, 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 no.
Mm.
Look for a woman with a vision, manze. Mwenye mnaweza pelekana mbali in life. So that's it from me.
Yes, ndio. Kwanza hapo archives kuna content fulani msee alikuwa ilikuwa sikumbuki vizuri.
Yeah. Ah, yeah,
Jamaa alikuwanga heartbroken.
ah,
Alafu akaambiwa ati alipigia boys wake ati umekuwa heartbroken.
ah.
Fanya hivi, enda pale archives.
Enda to Archives.
Alienda pale archives. Anaangalia left, ashapata soulmate. Anaangalia right, ashapata
Right.
Ashapata soulmate.
soulmate. And then after hiyo content aka block hiyo ex wake nikashangaa.
No wonder.
Enyewe pale archives ni ngori.
Man, ndio mimi hushanga na wanaume wengine unasikia kwa news ati msee alijiua juu ya manzi.
Mm. Ah, that's some fucked up shit.
Hawezi jiua juu ya
What's wrong with you? Wasichana wamejaa huku nje, sasa mbona ujue juu ya manzi?
Si ndio.
Si mapenzi.
Eh. Ati mapenzi.
Oh, kuna ile point tu unapenda mtu ile design.
Ai, na hii economy manze.
Akikuacha unasikia.
Tuachane tu.
But mi sidhani kama inaweza fika hapo. Ati unajua juu ya mapenzi.
Walai.
Anajua, hiyo ni ujinga. Mbona sasa ujue juu ya mapenzi? Unaweza jua.
Aje sasa. Ai wapi jo.
Eh, mimi siwezi.
Eh, eh.
Lakini kuna kijana fulani naona ni kama mapenzi inaweza mtesa.
Baby face. Baby face.
Wewe, mapenzi.
Ako kwa simu 24/7.
Okay, unaona mimi
Eh?
Eh.
mapenzi inaweza nitesa, yes, but siwezi fika point ati najiua. Hiyo ni jaba.
Mbona mnapenda watu?
When sasa
Kujiua, relax. Kujiua by the way inakuanga some selfish shit.
man.
Mm.
Eh, juu unajua hapo msee anafikiria, unafikiria tu inaitwaje about yourself.
Eh, by the way.
Ni kama kulikonga na hii stuff fulani wanasemanga ati kama unajisikia ati kujiua, jipeleke kwa maji.
Mm.
Utakuwa una survive kutoka kwa maji dai kubreathe. Inamaanisha si ati wewe unadai kukufa, ni hiyo feeling yako. Ndio maana kama mwanaume acha kutumia feelings.
That Talk to me your feelings.
Eh,
Stop using your other head.
Na wasichana wanajiua.
Wasichana wanajua.
wasichana wanajiua.
Eh,
Bana, siku hizi kuna Chat GPT. Ongea na Chat GPT bana.
man.
Siku na hiyo ChatGPT iliambianga huyo mtoto fulani ajiue.
Eh,
Hiyo story ilitrend.
Nani wewe? Ah,
hiyo ni AI basi.
Ati AI ilimwambia ajiue, ilimwambia solution ni kujiua.
ah,
Huyo mtu yeye akaji.
Ai, but sidhani.
Sijui alikuwa 13 years old ama sijui. Hiyo story fulani ilitrend trend eh.
13 years old. Ai, that is hiyo ni mapema sana bana mtoi kujua hadi rada za Chat GPT.
bana jo.
AI. Si sasa hivi venye tunaenda sasa hii world ina evolve.
World ina evolve si ati nini.
Ay. Kwanza acha nikwambie ChatGPT naona kama sasa hii ina overtake kila kitu.
Siku hizi hata hakuna time ya kufikiria anything.
But sasa shida, unajua, the one thing I have against Chat GPT is the fact that haiwezi ina agree tu na wewe kila kitu.
Mm.
Yeah.
Mm.
Eh. Jadi unaonanga ukienda pale exam una agree tu nawe, alafu ina nini? Ina reduce IQ level, like unategemea tu Chat GPT. Hadi ukisikia kuna exam
Bana.
Ni ukweli.
unajua tu, ah, hapa bila simu
Kuna ChatGPT.
Hapa sisi tutoboi.
sitoboi. Eh, si ati nini.
Mm.
But huyo mtu yeye kupata ku interact na simu hivyo, okay, siwezi sema ati ni kitu mbaya, ni kitu mzuri, at least the new age ina develop, but unaona juu kama sisi kitambo bana, 13 sijui hata nilikuwa nafanya nini, hadi sikuwa na simu bana,
Lakini manze, nilikuwa hapo bano
Lakini
nilikuwa bano, si ati nini.
hapo kiasi kiasi. Alafu mbaya, alafu inaitwa chobo huwa kiasi hapo.
Mm. Mm.
Eh, chobo huwa
Alafu stick of death. Ai.
hadi nini inaitwa aje, three sticks.
Three sticks.
Mm.
Ai.
Eh, ilikuwa ngori.
Tulikuwa mawaya hizo siku manze.
I think venye sisi tulikuwa watu wetu tuli interact very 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 well na childhood.
Eh, ni kweli.
Yeah.
Like siku hizi hadi watu wao wakimbizwi na dogi.
Nothing.
By the way, ni dogi zimeevolve ama ni watoto?
Eh,
Ni watoto.
tunakwambia dogi zinatumia Chat GPT.
Juu kitambo bana unakutana na dogi hivi inakufukuza ama umeweza kuirushia mawe, vitu kaa hizo, unaweza kusumbuana
Eh. Naanza kusumbuana nayo.
Siku hizi haziko.
nayo.
Hadi kitambo ilikuanga like mtoi akigrow ni
Eh.
Mm.
wa community, like community inaweza mcorrect.
Yeah.
Eh, siku hizi sujaribu hivyo kwa mtoi.
Eh,
Mtoto wa nani?
Eh, unaweza pelekwa hadi koti. Siku hizi wasee wako entitled vibaya sana.
Mtoto wa nani wewe?
Eh, si hadi kulikuwa na ile post
unataka unaguza mtoto wa nani?
Eh.
fulani nilionanga msee alikuwa anapeleka wazazi koti ati walimzaa bila kumshtua, bila kumconsult.
Eh. Consult. Mbona kumconsult?
Eh?
And I was like, why? Aje sasa?
Amewasu.
Hizo ni tabia za light skin.
Ati alimzaa bila kumconsult.
Walai.
Ni Gen Z?
Eh, ni Gen Z obviously.
Sasa hiyo ndio shida ya AI sasa. Ni kama inaitwaje?
Mm.
Basi sasa hadi maandais wanaingia hadi hizi ma dating sites kama Tinder. Ulisikia story yule
Eh.
Mm.
jamaa kijana alipatikana sijui nini waje Kempinski alikuwa amepeleka msichana hapo from Tinder.
Mm. Ah, nakumbuka akashikwa,
Kempinski hapo. Huyo jamaa
Eh.
si ndio?
akashikwa.
Mm.
Eh, that's some fucked up shit.
Sasa wewe ungekuwa judge, ungempatia verdict gani? Aende jela ama achiliwe? Eh.
O buda, si ndio?
Ah,
Eh.
Aingie tu jela.
achiliwe tu.
Mbona sasa aingie jela?
Mbona ingie jela?
Ende jela.
Ma amefanya nini?
Mbona?
Ye ni fala.
Ah, kuna hajua.
Juu ya nini?
Mbona sasa anataka tu vitu rahisi?
Eh. Ah, buda eh.
Juu najua umtoi as long as kawe ni mwanaume na unajua kuflirt vizuri.
Eh.
Dem ataingia box. So na imagine huyo dem ni mdogo hiyo design.
Eh. Eh.
Na mmepatana hadi na yeye.
Sasa tunachekia akiingia.
Angefaa inaitwa aje, ku make sure like inaitwa aje, hiyo date ni credible, like ni kitu mature.
Eh. Eh. No, bora umeingia Tinder. So ukiingia Tinder tu obvious usema ah, kila mtu hapa ni over 18.
Ni mtu, yeah, ni ukweli.
Sasa utajuaje huyu jamani ya na under 18 na mwili yenyewe inakaa tu ya msee ako 20 hapo.
Huwezi jua. Eh, huwezi jua by the way.
Sasa unacheki?
Especially mtoto under 18 unaingia Tinder kufanya.
Eh. Eh. Sasa
Like siku hizi watu wako curious.
the blame
By the way, watu wengi wanakuanga curious vibaya.
should be on the parents, not kwa huyo kijana. Sasa juu mzazi naye anakubaliaje mtu yake ingie Tinder? Eh.
Hawezi jua.
Sasa tuseme ungekuwa mzazi ungefanya eh.
But mzazi amejuaje umeingia Tinder?
Ah.
Ah, si lazima umonitor mtoto wake anafanya.
Atajua aje? Unajua wazazi wa sahii hawananga time na watoi wao.
Eh.
Eh.
Watoi mostly wanaraiziwa na maids. Unaona? So mzazi hana time ya
Vitu kaa hizo.
Eh.
kujua mtoto wangu anafanya nini, life yake venye inaendelea, vitu kaa hizo. So unaona hauwezi blame huyo mzazi.
Ah. Sasa unacheki sasa.
Mm.
Eh, wa. Sasa wewe unasema nini?
Eh, but sasa mtoi kuraiziwa na maid. Okay, sikatai ati msee ako na job mob, but at least aki make time ku at least spend some time na mtoi inaweza kuwa fiti.
Eh. Mm.
Juu
Man.
Mm.
unajua anaweza kuwa absent to a point that mtoi ana nini? Ana rely sana kwa maid sana kushinda wazazi.
Yeah.
Eh, alafu akifika at a certain age atakuwa hatambui wazazi wake.
Ah. Man.
Ina happen.
Bana, si kitambo hakukuwa na vitu kama maid bana.
Oh,
Ai, ni wewe unajitegemea.
Walai. Na venye anasema kitambo kama wewe ni mzee. Eh, lakini sisi tumekuwa wakubwa.
Ai.
ungeogopa.
Bas,
Enyewe
Si ni
lakini
kitambo.
wakubwa.
Wewe hufai kuongea baby face.
Si ni wakubwa wewe.
Acha wazee waongee.
Mamaids. Sasa hiyo story ya mamaids.
Mm.
Wewe mbona mzazi hawezi kubali ukuwe na maids kwenu?
maid.
Eh.
Hey, anajua tabia zenu.
Tunaweza kuwa close.
Uko sure unaweza na maid kejani wewe?
Anajua tabia zenu.
Eh, mimi naweza achana na maid kijani.
Ah, lakini maids sahi ni ya marich kid manze.
Mm.
Maids sahi they don't apply to sema aje. Ah, vijana wa ghetto hivi. Juu unajua vitu zinaweza endelea hapo.
But that's a topic for another day.
Yeah.
That's a topic for another day.
Unaweza pata ma 1 minute maid zimewekwa hapo. Semanga quick na maid ni 1 minute, 1 minute maid.
One minute, one minute. Sasa ndio hapo inaingianga maid.
Ogopa.
Sasa wewe unaweza, if you are a wife, would you allow a maid mwenye ameiva kushinda akuwe na bwana wako mumwache?
Mm. Mm. I feel like it's all about having self confidence. It's all about trusting your man.
Eh,
Unajua hadi ka huyo dem akuwe ugly, kama mtu wako ni wa kucheat ni wa kucheat.
eh, eh, eh,
Hata kama usipokuwa na maid na kama ni wa kucheat ni wa kucheat.
eh, eh,
So hadi ukisema sijui uko na insecurities, hawezi employ sijui maid mwenye ni mrembo kuniliko, mwenye sijui ako hivi kuniliko, ako na haga kuniliko, ako na boobs
eh, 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 eh.
Eh, by the way.
kuniliko. I make sense.
So let's eh,
Kama mtu ni wa kucheat ni wa kucheat, kama ni wako ni wako.
so let's just say where so in a nutshell you would allow a maid in your house?
Mi siwezi mind. Nini?
A maid, to employ a maid.
Yeah, but obviously nitamwekea boundaries.
Eh,
Maid haezi kuna vitu haezi fanya. Kama ati unaona venye kuna kuanga sijui maid ata clean up hadi room ya boss wake.
eh,
No, you are not entering my room. I'll clean my room. Sijui maid anafua nguo mpaka za bwana yako.
Eh.
eh,
Ndo maid fua za watoto na zangu ama za watoto peke yake.
Eh.
Like kuna zile boundaries. Unajua hizi mambo za cheating maybe.
eh,
Okay, mimi sijaelewa.
eh,
Sasa tu niongelelee.
eh, eh,
Maybe kitu huwa ina cause unapata uko na maid. Maid anaingianga kwa room yako. Anakutandikia kitanda, anakufanyia kila kitu.
Mm.
You know, maid anajua mahali boxers za bwanako ziko, anajua yani like yeye anajua hadi mahali vitu za bwanako ziko kuliko wewe because you don't have time.
Inaitwa house manager.
Yeah, house manager. So maid ana manage house ana manage house hadi anaenda
Hiyo ni kazi yake. Eh, niwe utafute ka kienyeji tu.
Man,
akona cha kienyeji.
Kanajua tu nini zake, qualities zake.
No, unajua Quincy, acha nikwambie, unaweza leta huyo kienyeji,
eh, ah,
Eh.
but wewe kama ni wa kucheat bado unaweza danganya huyo kienyeji.
man, that's cool.
I feel like ni about to kuweka know your husband.
Know your husband. Mm.
Kama ni maid umeemploy, mwekee boundaries, ajue hapa naweza fika, hapa siwezi fika, vitu ka hizo.
Ndio maana nasikianga inaitwa mademu wanasemanga they can wear anything until inafika kwa maid wao venye ana dress. Hapo sasa ndo wanaanza kuwa insecure. Lakini we Milan, mimi najua huwezi kaa na maid keja moja.
Boundaries.
Ah, ah, ah.
Kuna
Umejuaje?
Tunamjua huyo.
Umejuaje?
unajua najua kama rafiki wangu.
Tunamjua.
Ah, no,
Mm.
Eh?
mi naweza kana maid kejani.
Stima ikipotea ushaenda kwa room yake.
Walai.
Sio unajivu unajisema hapa. Mi nakwambia mi naweza kana maid. Bora huyo maid
Eh.
Mhm.
ni mzee.
Ona. Unaona? Nimekwambia najua marafiki wangu.
Sasa mbona ulete temptations kwa nyumba yako? Mbona tu ulete temptations kwa nyumba yako tu?
Sio wewe unajicontrol.
But okay, let's say
Juu zamani inafikanga point unaona unaanza kuona bibi yako amechapa.
Eh.
Juu ni obvious in every relationship.
Eh.
mhm.
Unafika point unaona bibi amechapa manze, tumekaa naye 10 years, 20 years manze, unasema alafu
But mbona umcheat na maid? Si uende ufanyie hiyo disrespect huko
Eh, huyo ni wewe.
Sasa si ndio maana that's why I'll tell my wife do not bring a maid mwenye ameiva hapa kukushinda, italeta tu troubles hapa.
kwengine huko nje. That's why mi na prefer tuseme, okay, hiyo ni mimi.
Eh.
Mi nasemanga nikioleka, so hiyo maybe the first 5 years kwa marriage niko hapo nitakuwa maybe na maid. But kuna time sasa itafika nitakuwa na work nikiinvest, so ndo ifike ile point I'm working from home, I'm getting money from home, like nimeinvest places mob, I take care of my kids, yeah, vitu kama hizo.
Mm. Mm.
Lakini maid utaki ama unataka?
Ndo sasa bwana akule maid. Ati nimechapa.
Kama utaki maid, we fanya kazi za nyumba.
Ah, ah. Hata ikue hiyo time mwenye nimefika 40s, no, sitachapa by 40s, maybe nimefika hapo 50s nimechapa. Mbona nichape lakini na pesa iko? Do you know money is very good?
Eh, by the way,
Money.
Pesa hata chapa.
pesa ni makeup.
Money is very good.
Pesa ni kitu mzuri sana.
Ni economy ya Ruto manze, unadhani tutatoboa manze.
Akifunga mlango unatafuta dirisha.
Man, unacheki vitu kaa hizo.
Eh. Unatafuta connections.
Unless watu wanasemanga watu wenye wako na mili kubwa, they kama sisi sasa unazeeka haraka. Ndio maana naona watu wa mili kubwa sasa wametishika, wanakunywa zile ni nini?
Unazeeka haraka unachapa.
Au hizo ma Ozempic.
Si, ama hizo ni gani?
Hizo ma Ozempic.
Hizo
Ozempic ndo gani hiyo?
Hiyo Ozempic weight loss.
za dawa ya nanio insulin, si ndio?
Ah, ni insulin kweli?
Ni kama insulin
Hiyo dawa fulani ya diabetes.
ya diabetes.
Siku hizi ndio wasa wanatumia jo.
Hiyo bado sijaona manze.
Eti watu wanatumia hiyo kukonda.
Eh,
Juu nilienda kwa chemist fulani.
eh.
Sasa nilikuwa namwambia niko na kitambi kubwa nataka unipe. Ndio nilikuwa namuuliza tu kuconsult. Akaniambia ati unaweza tumia sijui hizo dawa hizo fulani sasa hizo nimesema nini?
Ozempic.
Hizo eh. Akasema ati naweza tumia but haizi ni advice watu wanatumia hizo sahii.
Na wapima.
But haizi ni advice niende tu gym. Ni better kwenda gym ni better.
Unaweza na gym wewe kweli?
Hey, wewe acha tu.
Eh, gym ni gym. So unajua sasa.
Unaona sasa place na work sahii. Hiyo sasa ni gym.
Ah, hiyo ni gym yenyewe.
Hiyo ni gym.
Ai, wewe uko sawa.
Huyu ni
Hiyo ni gym.
Una learn some few skills kama tuseme hutaki kukaa huko, unakuja tu unafanyia area. Unasema ah, hii leo nilijifunza.
Eh. Mm, yeah.
Niliona ule jamaa akifanya hivi.
Eh.
Unakuja unafanyia area.
Wewe acha.
Eh.
Hey.
Which brings us to the first topic. Eh, tumeongea mingi.
Mm.
Tumesahau kuna kitu inaitwa this month ni men's mental health awareness.
Eh, manzi, men's mental health awareness month.
Hii kitu watu hata hawashughulikangi nayo.
Man, lakini ingekuwa ati women
Ai, bana wasonge
wangekuwa wamepare CBD mzima.
No, unajua unajua ni venye nyinyi wanaume mnajifanyanga mko cool like hizi vitu haziwajalishangi.
Eh. Eh. Ni nyinyi mmenormalize.
Unaona wanaume
Eh.
Nyinyi ndo mna neglect.
Eh.
wajalingi kuhusu birthday zao.
Mm.
Unasikianga mwanaume hadi ajuangi birthday yake ni lini.
Ah, so unaweza mekewa pressure.
Wanaume ajalingi sijui siku sijui ya Father's Day, ya Mother's Day.
It's society.
Mambo sijui ya girlfriend's day hata mjali, ya boyfriend's day hamjali. So, but sisi wasichana
Society ni nyinyi.
Na hadi mbona ziko unajua
we take joy.
Eh.
No, unajua sisi ladies we are different.
eh.
Eh.
We take joy in the smallest thing.
Mm.
Like sasa kama hivyo utapata girlfriend's day, utapata dem asipopostiwa na boyfriend yake ama asipoambiwa happy girlfriend's day atajam.
Eh.
Mm.
Hiyo kumwambia tu anasikia vizuri. Ikifika ni birthday, unaonanga wasichana huu uchachisha.
Eh.
Eh.
Yeah,
Eh, by the way wanachachishanga hadi wanaeka pale
Mbaya.
exactly.
juu wanaeka ile inaitwa timer.
Countdown, timer.
Mm.
Ai.
Wanaweka
Mm.
Aje sasa ku.
countdown. Mwanze kutuma gifts.
Sasa unaona hiyo inafanya
Eh.
The highest bidder.
sisi huwa tuna celebrate vitu kaa hizo.
Ai, eh.
Lakini nyinyi wanaume, nyinyi
Eh.
Ni azi ni nyinyi ikifikanga hizo siku ni ati mna assume hata haziko kwa kalenda.
mmejiweka ile design ya hata nikaa mkumbukangi. Sasa hii
Eh.
Eh.
mental health yenu mnafaa kufanya nini?
Unaona kama venye Father's Day wasa wanailengaga.
Eh. Eh.
Eh, walai, si kama Mother's Day.
Wanilenga.
Ama achana hadi na Mother's Day, Women's Day.
Mm.
Women's Day.
Eh, sijui yo nini nini status zimejaa mbaya.
Oh, send me gift. Oh, ai, unapata eh.
Lakini Mother's Day, si ndio unapostingi mamako.
Yes, ndio.
Ikifika Father's Day unasahau kupost babako.
Ami mpost. Wewe ni mzae.
Wewe wacha, wacha, wewe unasahau.
Mimi post mzae.
Watamtumia kama memes mazee wanaogopa.
By the way, imekuwa sticker.
Utapata mzee wako na trend huko hivi mazee ni meme, eh, ogopa.
Kama ule fulani wa kudance.
Ewe ni mngori.
Oh, wewe Uganda.
Eh.
Eh, ni wa Uganda.
Eh.
Ametrend.
Ana grind manze, ana grind manze.
Unacheki tu bodi yako hapa uko ana trend.
Eh. Ni vile tuseme huyu jamaa hapo he did not use his youth well. Sasa ndio ametambua sasa his youth anafaa kuitumia vifiti sasa.
Labda ni skills.
No, unaweza pata huyo jamaa in his prime hakuwa anafanya kitu. Sasa hii ndio amejua kuna prime yake imefika.
Mm.
Ndio maana unafaa kutumia use your youth well manze.
Ah, si niliona alikuwa na yeye ana support mtoi wake.
Yeah.
Ah, ndio gani huyo? Ndio ni dancer pia.
Mto, wana dance wote wawili.
By the way, unajua sahii I feel like parents wameanza kukuwa supportive.
Eh.
Mm.
Yeah.
Si kama kitambo. Kitambo, unajua mi growing up, nilikuwanga napenda hizi mambo za kudance. Like nimekuwa tu nikipenda mambo na hizi social media tu since nikiwa mdogo.
Mm.
So, I used to have, unaona zile tu robots, zile tu twa Bluetooth, hizo ndogo,
Mm.
Eh.
hizo. Sasa nilikuwanga naiba ya babangu, naenda na connect, naita watoto wengi, tuna dance. Mamangu akikuja ni kichapo. Kichapo, kichapo cha mbwa.
Sema wewe hujaosha vyombo.
Eh, sijui ni nini unafanya nini nini nini.
Mm.
But when I went home sasa sahii nilikuwa nimeform dance crew fulani hapo ya watoi,
Mm.
Eh.
but imededi juu sasa nilirudi shule hiyo long holiday fulani ya attachment, eh.
You are the pillar. You are the pillar.
Mamangu hakusema anything.
Mm.
In fact she's very supportive.
Ah.
Yeah. Kitambo mamangu tuseme ningekaa hivi sasa na wanaume eti nafanya vitu kaa hizi.
Mm.
Eh, kichapo.
Eh.
Eh, nishangaa.
But now,
Eh. Yeah.
yeah.
It's either you catch up or you be left behind.
Si ati nini.
It's either you catch up or you be left behind. Where Quincy?
Mm.
Mm.
Can your parents support you in whatever you're doing?
Support me in whatever I'm doing.
Eh.
Kwanza what am I doing?
Eh, pale brothers, can they support?
Eh, bora tu msiwatumie link.
Ati bado siwatumie link.
Bora msiwatumie link.
Can they support you?
Mhm.
Have they catched up to this new generational movement?
Generation, yes ndio, eh. Ni vizuri.
Hebu
Kuwa na wazazi supportive. But unaona kitambo venye umesema hiyo story fulani ya kudance.
Eh.
Nimekumbuka bana kitambo tulikuwa tunachapwa tu bure.
Eh,
Man.
Bana, kwanza nakumbuka
exactly.
Eh.
ukiambiwa ati usiende kula kwa wenyewe. Sasa mimi sishibe.
Man.
Mimi sishibe bana.
Sasa man
Usiende kukula kwa jirani.
Eh? Eh, sijui.
jirani amepika hapo chicken chapo manze utakata aje?
Kabisa kabisa. Eh, lakini
Eh.
Bana, na sasa ni sembe kwenyu.
Nasema tu eh.
sisi tulikuwa na jirani mwingine atambui.
Eh.
Unaona venye sasa mnaambiwanga hivyo.
Mm.
So huyu jirani watoto wake, unajua kwa kila area kulikuwa na ule mtoto mwenye ni pillar.
Mm.
Watoto wote wanapendanga kwenda hapo kucheza ni kama yeye ndo. Yeah. So huyo jirani watoto wake bana hao walikuwa na ule msichana wake alikuwa ni ule mtu mwenye ana lead michezo hizi za watoto watoto.
Aha.
Eh.
So kila mtu anataka kwenda pale kukaa hapo wacheze cheze. Vijana wake bana ni very very inventive and innovative.
Eh.
Mm.
Sijui wametengeneza magari, sijui zinafanya nini, sijui wametengeneza catapult, sijui yenye inakaaje.
Eh. Eh.
So unapata watoto wengi walikuwa wanapenda kwenda hapo kucheza hapo. Hapo ndo source ya michezo.
Mm.
So mmeenda hapo bana, mmecheza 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 hapo nje kwake.
Mm.
Inafika lunch unasikia tu ameita watoto wake, alafu nyinyi wengine mnaambiwa sasa ni masaa ya lunch.
Ay.
Jirani yako anatambua sasa ni masaa ya lunch, endeni mkule mrudi baadaye.
Hapo sasa
Kujeni mkule mazee.
Mm.
Eh. Hivyo ndo mnatimuliwa. So like ile mambo ya kwenda kukula kwa neighbor ilikuwa sometimes unajirestrict we mwenyewe.
Mm. Ah.
Ikifika masaa ya lunch, unaona sasa tumeanza kupotea potea hapo, tulianza kurada sasa.
Lakini eh,
Ikifika masaa ya lunch unaanza kupotea potea.
unasikia mzazi amekuita, "Eh, Junior, kuja uoshe hizi." Eh, kumbe amekuitia ka mchele.
Alafu kuna ile mkikosana na kama uko na beshte unakulanga kwao anakula kwenu, mkikosana na yeye hutaki akule kwenu.
Eh. Man.
Yes, ndio inakuanga hadi hivyo.
Ama siku yenye mmepika chakula nzuri, mmepika pale nyama lunch.
Kwanza kama mmepika nyama na hutaki kushare.
Eh.
Pata nakwambia tumepika.
Sasa mimi nafaa kwenda kulala.
Eh. Tumepika nyama.
So kuna beshte yangu fulani hapo.
Eh.
Sa huyo dem tumeenda sasa, tulikuwa tunaendanga kula kwao, anakuja kukula kwetu. Sasa hiyo siku tumepika hapo hivyo nyama na ugali lunch.
Mm.
Nafikiria akikuja nitapata nyama kidogo, sijui hata hiyo ilitoka wapi.
Mm.
Ulianza kitambo.
So
Ulianza kitambo.
si ananifuata juu mi ndo nacheza na yeye.
Eh.
Alafu hiyo siku ni kama ambaye like universe ilikuwa tu against.
Mm.
Mm.
Hakuna watoto wengine penye like ataenda aseme tu anaenda kucheza, mtaa ilikuwa imebore.
Mm.
So ananifuata tu kila mahali naenda.
Eh, ni wewe. Ni wewe tu.
Sasa mimi nang'ang'ana kumwepa, nang'ang'ana kumwepa, haepeki.
Mm.
Akimbii.
Niliepa, niliepa, niliepa. Unajua sasa lunch iliiva sijui saa 6 huko.
Yeah.
Mi nilimwepa mpaka saa 9.
Ah.
Nikaona haepeki, ikabidi tu niende. Juu sasa hiyo tena nimepiga mahesabu.
Mm.
Msupa.
Budangu akikuja akipata sijakula ni issue.
Umemaliza?
Mm.
Sasa hiyo ikabidi sasa hivyo tu na sare.
Usikii wa ndachelewa fanya aje? Hiyo Wakesho.
Ah, that's
You know, maisha ya childhood.
Maisha ya childhood.
Childhood, childhood.
It was traumatizing.
Hey.
It was traumatizing.
Sasa mimi nilikuwanga nachapwa.
Eh.
Nilikuwanga nachapwa. Kwa wiki nisipochapwa mara moja celebration.
Eh, sawa.
Unaona venye mnasemanga ati sijui last born sijui anadekezwa.
Mm.
Eh.
Mimi sijui hiyo ujinga.
Mm.
Mimi naweza sema sijagrow kama last born.
No, no nonsense.
Kichapo.
But mi naona another point nakwanga naonanga si ndo tulienjoyingi childhood vibaya
Eh. Eh.
Ah, sana sana
sana.
Bye.
Eh.
sana. Unajua baba walikuwanga ile design ya ati wao wachapangi watoto. Hiyo ile walikuwa ati wachapangi watoto, wanawachapanga ile mara moja.
Eh.
Na hiyo mara moja ni kifo.
Ah. Eh, by the way tulikuwanga na very strict moms.
Mm.
Si ati nini.
Man.
Mamako anakuchapa kila saa, lakini babako alikuwanga tu hapo eti ni mcool.
Eh. Eh.
Lakini ile siku atakushika.
Takohoa tu hivi.
Aya.
Jua umekufa leo.
Mi
Akiingia tu sitting room mshazima TV mmeenda kuchoma.
babangu amenichapa tu mara hizi. Na
Guys.
Tatu.
nazikumbuka. Ni sasa ni zile zenye sitaisahau.
Mimi sijaichapa.
Kuna siku fulani nilikuwanga sa mjeuri, hiyo time nilikuwanga na tabia.
Eh.
Nikiitwa naambia msinisumbue, alafu nafanya hivi mkono, msinisumbue, naenda zangu kucheza.
Eh.
Naambiwa kesho kesho ukijaribu kuamka tu ukimbilie mchezo.
Eh.
Hakutakula, mimi naamka 6.
Mm.
Naenda kucheza huko.
Mm.
Nakuja naangalia hapo saa nne saa nne kama chai iko.
Mm.
Wananiambia si tulikwambia ukienda hakuna chai, hakuna chai. Wanadhani wananitishia.
Mm.
Oh, mimi nilienda huko nikapanda panda miti za mapera na maembe nikakula. Nacheza,
Eh, unapanda miti eh?
Survive. Eh.
narudi lunch.
Eh.
Lunch hakuna.
Anapenda miti.
Sasa hiyo siku
Anapanda miti.
Ajaza sahi.
wewe wacha. Sasa hiyo siku sikia babangu akasema ati huyu mtoto amekuwa mjeuri sana. Juu hiyo siku unajua nilikuwa nimefanya nini? Nilikuwa nimefukuza sister yangu the whole day na kisu. Nataka kumdunga.
Eh, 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 eh.
Ah.
Tulikuwa tunacheza.
Ulikuwa unataka kwanza Eh.
Sasa sister yangu amenichokoza na najua siwezi mpiga. Sasa nikaenda nikachukua kisu eti sasa nitakudunga, nitakudunga. Sasa in the process akanikata hapa. Alafu sasa nikakasirika.
Oh, yeye ndo alikukata.
Mm.
Eh, akanikata hapa juu ya kuvurutiana kisu.
Eh.
Sasa mimi nika manage kuchukua hiyo kisu sasa namfukuza. Alafu unajua saiki ya watoto.
Mm.
Ua, ua, ua.
Eh.
Cheza, sasa uko.
Hapo sasa labda umfuate.
Sasa wananijazz.
Eh.
Nilimfukuza.
Eh.
Sasa nyuma yangu kuna redio ya watoto.
Eh.
Ua, ua. Kafukuza the whole day. Sababu babangu akakuja akachapa hiyo story.
Mm.
Hiyo siku babangu tu alisema tu, huyu mtoto leo napiga, ni mimi tu nampiga.
Mm.
Sasa mimi nikadhani nilikuwanga nimeshajua strategy, niliambiwa na mtoto anaiba, ati anaingianga chini ya kitanda alafu mamake amchapi.
Mm.
Sasa mimi nikaenda kuingia chini ya kitanda.
Eh.
Eh, mimi hata sielewi nini ili happen.
Mm.
Niliona tu niko peke yangu hapo, hakuna mattress, hakuna zile mbao. Kila kitu ilitolewa.
Eh, sema unajificha ukienda wapi?
Nikabaki tu hapo.
Eh.
Mzee wako alikuwa ninja.
Nilichapwa. Nilichapwa.
Mm.
Yenye tu sitaisahau. Alafu unajua anakuchapa hivyo, alafu eti ile mchezo eti ya ukichapwa eti sitakula. Kwa nyumba ya nani?
Ah, lazima tukule.
Unakula ukilia. Alafu mamangu alikuwanga mbaya. Unajua ukichapwa, lazima as a kid utakohoa kohoa, ufanye fanye. Hey, mamangu alikuwa, sitaki kusikia kufu. Sitaki kusikia kufu. Sasa imagine utaizuilia aje.
Enda uoge.
Ukifanya anakuja, nikuje, nikuje.
Sasa hiyo huwezi toka.
Anakushika. Karibu akuue.
Kwanga, we acha tu.
Eh. Alafu hadi hiyo story fulani yenye umesema ulichapwa.
Eh.
Kulikuwa na conversation pale NGC, kuna msee alirushanga vida. Alafu akauliza ati rada ni gani? Kuna mtu fulani alikuwa amepewa punishment ya high school, alikuwa ameambiwa ende akate nyasi na slasher.
Mm.
So akauliza kama that is right, nikashangaa.
Ai, that is mimi nilipanda mgomba.
Uko sawa kweli?
Tulikuwa tunapanda migomba, unachimba hivi shimo refu, alafu
Kwani
Mm.
unapanda mgomba. Sasa mimi nilikuwa kwa wale watukutu.
Ai, ai, ai. Eh.
Hiyo siku sasa nilikuwanga nimenyoa box.
Mm.
Sasa nimeishi kunyoa hivyo, but sasa nilikuwanga napenda kunyoa hivyo, but hairuhusiwi.
Umenyoa box?
Mimi nilikuwa napenda kunyoa high school. Sasa hapo form
Eh.
high school gani?
3 nilikuwa nasumbua.
Ulianza kusumbua mapema.
Sasa nimenyoa.
Girl been stubborn.
Eh.
Nimenyoa, alafu nimelala class, sijui makosa ingine ilikuwa
Mm.
Bad girl.
nini. Kuna huyo nani fulani, mwalimu fulani hapo, alikuwa anapenda kunisumbua, akanipeleka kwa depa.
Mm.
Alafu mind you, like the previous week nilikuwanga karibu nipewe expansion, si
Mm.
Mm.
suspend.
Mm.
Nibebe vitu zangu niende.
Uishie.
Mm.
Sasa depa tayari ashani mark.
Mm.
Alafu tena amenirudisha huko. Depa akasema niende tu nikapande mgomba.
Eh.
My friend, kuna tu waba wengine hapo hivyo, akaenda akanisaidia kuchimba hiyo shimo, akanisaidia kupanda. Nililia hiyo siku.
Eh, unalia aje bana? Mi si venye tulikuwanga high school ilikuwanga military nika juve.
NYS.
Umaipewa suspension?
Suspension mimi kitu nilisema lazima nipatiwe. Lazima.
Unajua suspension ile, suspension, oh, expand ile unaenda kabisa, si ndio?
Eh, kabisa kabisa.
Mimi nilisema suspension.
Hiyo ndio nilikuwa sasa nipewe.
I had to write my name in that legacy book, ile black book.
Mm.
Nilisema siwezi toka hii high school kasi sijapatiwa sasa. Siwezi toka hii high school kasi sijaandikwa kwa black book. Hiyo ni nini?
Eh, eh.
Who will know that?
Wallahi,
Lazima leave a mark in that high school sasa hivi kijana alikuanga hapa.
Mm.
Mi nilipatiwanga tu sasi ya I missed an entire class of physics one month.
Mimi naye niliacha.
And then my desk ai.
Eh, mwezi moja. Kwani ulikuwa ngapi?
Ulianza mapema pia.
Si nilikuwa
Eh, miss classes.
Eh, naona pia kambo umeanza unazihata.
Ai, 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 nituaje?
Eh?
High school ilikuwa tu maneno tu zingine tu.
Lakini sasa si yako ni afadhali.
Ah, ah,
Sasa nikikwambia sisi tulikuwa girls school.
ah,
Sasa tulikuwa tunaiba mikate. Mimi na best yangu fulani.
Mm.
So tulikuwa group of 5.
Mm.
Alafu mimi ndo nilikuwa hapo kafupi lakini mimi ndo kiongozi.
Mm.
Tumeiba mkate, tumeiba mkate alafu tunapea dem fulani hapo.
Mm.
Yule dem ndo anatokea juu ni innocent. Loka zetu zinasachiwa, hakuna kitu. Sometimes tunakula mkate mkiwa hapo na sisi, tumekula mkate kama mbili mbili tatu tatu.
Mm.
ah,
Kuna watu watakosa, lakini hamtajua kama tumekula hizo mkate. Unajua hiyo strategy nilifunzwa na huyo best yangu.
ah.
Na ni mpole.
Ogopa watu wapole.
Aliniambia venye hiyo mkate unachukua hizo mkate tatu unazifinya hapo.
Well,
Unakula tu. Tumekaa Kitambo ni watu tunapiga story. Unajua hiyo ndo tujue hiyo strategy ya kufinya mkate. Watu walikuwa wameanza kutushuku, kila mtu ana complain. Moha, mwache kukula mkate mingi. Wengine wanakosa, sijui mtalaaniwa, sijui nini.
Speaking of breads.
Tukakuja sasa na ingine sasa.
Speaking of breads, there's a time in high school.
Mm. Mm.
Ilifikanga point unajua nilikuwa nimekaa kando ya prefect, class prefect.
Mm.
Na yeye ndo alikuwa anaendanga mkate every Wednesday na Sunday.
Mm.
So that guy ilikuwa inafika tea break, unajua unaenda huko kwa dining hall, unapatiana namba za class mko wangapi, then mna distribute your bread.
Mm.
Four people, one loaf.
Ala.
Mm.
Sasa huyo prefect alikuwa anasema kuna extra people kwa class.
Mm.
Sasa alikuwa anapata mkate moja na nusu.
Eh. Mm.
Hey.
While the others mnashare mkate moja, mnakatiwa slices quarter quarter.
Mkate moja na nusu.
Hey.
Ah, ulikuwa national nini?
Sasa sisikia, hiyo ilikuwa prefect alikuwa anakula hiyo ration yake ilikuwa hivyo.
Mhm.
Eh.
Sasa kuna siku moja nikamwambia, sunigawie hadi kiasi. Na alikuwa mkale.
Mm.
Sema ngojea kidogo. Nitakupatia.
Acha kitoko. Acha kitoko.
Na hizo mimi ni nitwa deskmate wake tu hapo kando.
Eh.
Jamaa fulani aka huko mbele, beshte yake akakuja akamwambia, si unipatie hadi quarter. Akamjenga.
Mm.
Akabaki na mkate nusu.
Mm.
Na next after tea break ilikuwa chemistry double kwa lab.
Mm.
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 Sasa ikafika time ya chemistry lab, niko na jamaa ameninyima mkate plain na mimi nimekula hapo kwa quarter sijashiba.
Mm. Tena
Akaifungia kwa locker, na hiyo padlock yake ni mbwakni.
Mm.
Unakagonga tu hivi inafunguka. Sasa jamaa nikamtime wasoke lab, mimi nikasema mimi siishi
Eh.
alafu watu wenye walikuwanga na padlock kwa wanajisikia sana.
pale. Si ndio?
Unafunga aje loka?
Ufunga jeloka.
Sina nakwambia, ilifika hiyo time mimi nikangojea wasee waishie lab, nikabaki nyuma kiasi.
Mm. Mm.
Ai, si nilishughulikia hiyo locker. Na mind you, classes zetu zilikuwa na CCTV.
Mm.
Mm.
Sasa by that time CCTV zilikuwa wasi shule mzima walikuwa wanasema, CCTV hazifanyi.
Mm.
Sasa mimi mindset yangu inaniambia hiyo CCTV haifanyi.
Eh, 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 eh.
Sasa mimi nikavunja locker huko tulikuwa base huko nyuma.
Mm.
Nikavunja locker kwa akili yangu nasema CCTV haifanyi.
Eh. Eh.
Acha na nikasunda nikaona kuna msee anakaribia kuingia class zetu.
Mm.
Nikachukua mkate teke, kulikuwa na kaurubag fulani kwa kona huko, nikaifichia huko. Nikatoka teke nikaenda lab. Kumbe at the same time kulikuwa na msee fulani alikuwa na mkate amefungia kwa locker.
Mm.
Na hiyo msee amefungia kwa locker, mabeshte wake wanamjua. Pia wakabaki nyuma ya class kuoperate hiyo locker yake, wakarudi lab.
Ay, ay, ay.
Mm.
Ay, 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 ay.
Haya sasa si chemistry imeisha.
Mm.
Jamaa kwanza akaanza complain, mkate yangu imeenda Kiprono. Sasa deskmate wangu, mkate
Mm.
Eh.
yangu imeibiwa. Hata Kiprono afungue locker.
Eh.
Mkate yangu pia iko. We.
Akajua hapa ni heist imefanyika.
Ay.
Haizi imefanyika. Acha majamaa, jamaa akaanza kuchosha class prefect ati endea deputy mwambie angalie CCTV kazi nafanya. Atuambie mwizi ni nani.
Eh, ngori.
Sasa mimi nimejijaza hizo CCTV hazifanyi, acha aende.
Eh. Eh.
Ikafika hapo ma lunch time. Wa, kumbe jamaa narudi class nasikia jamaa alisha kwa naitwa na deputy, wakaangalia CCTV akaona ni mimi.
Depa. Eh. Mm.
Sasa hapo nikasema wa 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 wa.
Eh.
Nikaambia Kiprono, wewe rudi uambie huyo depa nimekurudishia mkate yako. Juu hiyo mkate hadi sikukula.
Eh.
Juu time wasa kutoka lab hivi, mkate bado ilikuwa tu kwa uhuru bag nimeficha hapo kwa kona.
Mm.
Na hiyo kwa hiyo kona kulikuwa na maviatu viatu fulani hapo.
Mm.
Mm.
Sasa hivi ikafika jioni, Kiprono ananiambia ati deputy anakuita. Mimi sikuenda. The boy been stubborn. Nasema siendi.
Eh, tangu enzi za insider.
Mm. Walai.
Kumbe deputy tu
Bad boy.
Eh.
kumbe deputy tu amenigojea juu before hata hiyo nianze hiyo heist ya mkate nilikuwa nimepatiwa expansion.
Mm. Mm.
Hiyo mambo na physics.
Eh, eh.
Sasa ikafika jioni huyo depa alikuwa anatufundishanga bio.
Mm.
Akatuambia form fours wote mkuje, nituaje kuna lecture hall, kulikuwa na building fulani inaitwa lecture hall. Mkuje lecture hall, nataka kuwapitishia through some courses in biology. Acha jamaa ikafika hiyo time tukaishia lab, tukaishia lecture hall.
Kumbe anakutafuta.
Acha ikafika ma after like 1 hour hivi, jamaa akaanza kumake jokes akaona wase wacheki.
Eh. Mm.
Ndio jamaa akasema, Kiprono, where is that guy who stole your bread?
Mm.
Wow, wow, wow.
Ay, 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 ay.
Lab lecture hall ilinyamaza, wanangoja huyu ni nani? Huyu ni nani?
Nani ameiba mkate?
Huyu ni nani aliiba mkate?
Kwani uweze kukuwa like kitu noma?
Sasa unajua hiyo ni ilikuwa normal but sasa hiyo yangu ilikuwa unique manze.
No.
Jamaa alikuwa na make jokes, depa alikuwa na make jokes akaona wase wacheki. Akaona acha ni introduce hii story ya mkate.
Eh. Mm.
Ati mwizi wa mkate ni nani?
Mm.
Lecture hall ilinyamaza. Asimame.
Mm.
Sasa niko huko nyuma.
Eh.
Mm.
Kwambia buda nilisimama msee. Ako wapi mbona nimkujie?
Wala.
Nilisimama kani nimebonda, nikasema mtu ajaribu kucheka. Nimesema kuangalia, cheka uone, cheka uone.
Sasa ulikuwa unawatishia.
Ah, nilikuwa bad boy mimi.
Mm.
Cheza. Tangu hiyo day, mimi najua Kiprono, he was the main reason nilitumwanga expulsion.
Eh. Eh. Mm.
Yeye ndo alienda akanisema ati huyu kijana hakujangi class za physics.
Ai, ngori.
Wala.
Bro, yeye ndo alikuwa deski.
Eh, nishangaza akasema,
Au ni nyoka.
Nyoks.
Eh, by
ogopa, ogopa.
Ulikuwa na deski mwingine nyoks.
the high school ulikuwa unakaa na manyoka, unaongea na manyoka, bro. Like uko tu umetulia na msee
Wala.
Man.
lakini msee asha mark shati yako.
Sasa tu ni nyoka huyu.
Ba, na huwezi jua.
Na venye mimi na deski yangu tulikuwa tuna cooperate.
Eh.
Sasa kuna huyu mwalimu fulani, aliletwa mwalimu mdogo mdogo hivi tukiwa form 2.
Mm.
Tulikuwa tunambully.
Mm.
Au unajua hiyo sasa ni madem peke yake.
Mm.
So akiingia alikuwa anatufunza Kiswahili na geography.
Eh.
Akiingia watu wanalalalala. So mimi na deski wangu tulikuwa tunasumbua.
Mm.
Naambia deski zako ni zile za kwanza, 20 minutes za kwanza, alafu zangu ni hizo za mwisho.
Mm. Mm.
Sasa akiingia skido wangu amelala.
Mm.
Hiyo 20 minutes.
Ah.
Anakuja ananiuliza shida ni nini? Ako mgonjwa. Si anaenda nafunza 20 minutes namwamsha. Amka, mimi nalala. Shida ni nini?
Ogopa.
Ako mgonjwa. Tuko tunamsumbua ile design. Kuna time amekuja na papers.
Mm.
Si tunangoja paper ya Kiswahili, analeta geography.
Mm.
Sasa watu walikuwa wameniaminia hiyo design.
Mm.
Watu wamekuja kuripoti. Moha, Moha, cheki cheki Mr. Maribo anakuja na paper za geography.
Mm.
Sasa mimi nishawaambia hatukubali.
Mm.
Tukaenda pale tukaanza kupiga piga. Hizo classes zilikuwa za mabati.
Yeah.
Tumeanza kupiga piga.
Yeah.
Rudi, rudi, rudi. Hatutaki, hatutaki.
Yeah.
Mpaka principal akakuja, tulimgomea.
Mm.
Principal akakuja. Mind you, mimi nilikuwa 3 East. Mind you, 3 North, I mean 2 East, 2 North wamekubali, 2 Central wamekubali papers, washapewa. Sisi ndo tumezusha.
Ngori.
Tulikuwa wabaya.
So guys, so tell us on the comment section, what was your favorite high school moment time ulikuwa high school?
Hey. Wale, mi naona hata tulete watu episode ya tu kuongelea high school.
Yeah, man.
Mm.
High school stories. So niko sure ziko mingi.
Eh, engage hapo comment section.
Juu hata Quincy hajatuambia zake.
Ni mimi zangu ni mob lakini acha nitulie.
Ndo
Acha ni bedi. Ah, mi bado nitakuwa na another kwanza unajua tulikuwa kwa mental health awareness about maboyo, ma youth.
tunafaa tukuwe na hiyo episode. Hata kama tutazifatanisha.
Manze, the motto of today is avoid negativity. Kama mwanaume, self invest, invest kwa life yako, si ati nini.
Yeah.
Just grind na kila siku God, si ati nini. Avoid stress kila saa. Na hizi mambo ya kuwa introvert kila saa, mwanaume unakuwa introvert?
Why should you be an introvert?
Bana.
Mwanaume usikie introvert.
Ongea.
Acha ufala. Kwani mimi ni introvert?
Mimi sijatajana.
I'm not an introvert, man.
Kwambia naongeanga.
So guys, it's been one productive episode, manze. So engage with us on the comment section. Tell us if you would like to be part of this podcast. What tuambie pia hapo. And we'll be happy to host you.
Yeah, guys, don't forget to like, subscribe, share and comment.
And share. Episode
6.
6.
Episode 6 Link Up Podcast.
We are out.
Hello.
Mtu support.
Yeah.
Mtu support.
Siogope wewe. Ni wewe naongelesha.
Yeah, mtu support.
Hello. Cut that shit.
Ai, mpoa anafanana malkia, aila ni kidosho utabaki umeaminia.